Mpenzi mtazamaji ambaye ni muheshimiwa wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa. Ili tuzungumze mengi na tuchanganue, naomba tu ukaweze kunifuatilia hadi tamati mwa kanda, kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Ningependa kujua unatazama kutoka eneo lipi, niandikie katika sehemu ya maoni hapo chini ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia kutoka maeneo gani katika ulimwengu huu. Nilikuja nikagundua kwamba kujenga jina kunachukua muda mrefu, lakini kuliharibu jina ni sekunde wala sio dakika. Sasa kuna aibu ambayo imeanza kutanda haswa kwa kile ambacho naibu rais Profesa Kithure Kindiki anakifanya katika taifa letu la Kenya. Tumeshuhudia wakati mwingi Profesa Kithure Kindiki, maana yeye ndiye aliweza kuanzisha mchakato wa kutembea maeneo mbalimbali humu nchini kwa kile ambacho wanasema ni empowerment, yani kuwezesha wanabiashara wadogo wadogo kuinuka na kuimarisha na kunogesha biashara zile ambazo wanazifanya kwa kufika katika maeneo mbalimbali humu nchini ili kuchangisha hela kusaidia wanachama mbalimbali katika taifa letu la Kenya. Lakini jambo hili limeweza kugeuka na kuanza kuleta aibu. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kuna kanda naomba kuweka hewani tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla niweke hiyo kanda hewani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kufunguliwa milango ya mibaraka. Kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, ukipenda a thumbs up. Ikiwa hauja subscribe na kuomba ukaweze kusubscribe. Tusikize baadhi ya wanachama vile wanalalamika kwamba Kindiki anachangisha hela, baadaye wanakabidhiwa shilingi 2,000 kwa chama ambacho kiko na zaidi ya wanachama 30, kumaanisha kila mmoja atachukua nyumbani shilingi 67. Tusikize.
Watu 18 tulipokea 20,000 tulipewa kama transport. Sasa tunaona kama siwezi kutusaidia, maana tulipotumia kama transport hiyo hatungeweza kuchiniwa naye.
2,000 ndio hii, sijui nipatie nani? Kwenda huku nikapewa 2,000, sijui nipatie nani, sijui nipatie nani, niache nani, na kikundi ni watu 31 widows and widowers. Sasa sijui nifanye nini. Watafikia nimechukua pesa yao, watakuja kwangu, sijui siseme ni sijui nitawaambia nini. Nashangaa.
Hii kazi hata iliyo na pesa kwa kikapu imejaa. Ome!
Na sisi tulienda huko Mumbuni hatukupewa chochote. Hizo pesa tulishangaa, kwani hao waheshimiwa wanachagua wale wanapea pesa. People living with disability hawasaidiki.
Umesikiza vile wanadai kwamba wanakabidhiwa hela ambazo ni shilingi 2,000 na wanachama kwa chama ni zaidi ya 30, kumaanisha kila mmoja atachukua nyumbani chini ya shilingi 100. Kwa nini wanachama, sasa nataka tuchanganue, kwa nini wanachama wanalalamikia mchakato wa kuwezesha wanabiashara ambao unafanywa na Profesa Kindiki humu nchini? Point number 1, lack of trust in distribution of cash. Baada ya Kindiki kuchangisha hela, chama mbalimbali zinakabidhiwa hela fulani, lakini baada ya kuimba, baada ya kucheza dancing hapa na pale, wakimuona Profesa Kindiki amefika na umati wa watu umejaa kila mahali hapa na pale, wanadhani hela ni nyingi, mamilioni ya pesa yanatolewa. Tusikize vile Kindiki wakati anatoa pesa kwanza, nikirudi taendelea.
Rais amenituma na shilingi milioni 3.
Baada ya hayo kufanyika, nimetumwa na rais na milioni fulani, na ami zangu ni hizi na marafiki zangu ni hizi. Baadaye wanachama wanakuja wanashangaa kwa sababu kile ambacho walitarajia kupata hakipo. Kumaanisha unaweza furahia kweli, leo nitaenda nyumbani nikiwa na pesa, Lakini baadaye unaibishwa, hakuna hela za kwenda nyumbani, umespend the whole day kusikiza wanasiasa, umespend the whole day waiting for nothing. Ungeenda usaidie ng'ombe wako, usaidie kupalilia mahindi, usaidie kuleta nyanzi, ili baadaye uvune kukamua maziwa kwa ng'ombe wako. Hata uende biashara ufanye mahali fulani, baada ya siku kukamilika uko na kidogo, lakini sasa siku inaisha pasipokuwa na chochote. Sasa ndio maana akina mama ama wanachama vikundi mbalimbali wameanza kulalamika kwa sababu hakuna uwazi kwa hela zile ambazo hutolewa kwa mikutano hii ambayo ni ya kuwezesha wanabiashara humu nchini. Alafu kuna maswali ambayo tunajiuliza lakini hatupati majibu. Nani anachukua hizi hela baada ya kuchangishwa? Je, hazitolewi ama zinatolewa lakini kuna yule ambaye anaenda nazo? Inawezekanaje kikundi kinakabidhiwa shilingi 2,000? Kwa sababu kile ambacho naelewa, wakati hata kabla ya Kindiki kufika kwa mkutano wa kuchangisha hizo hela, akona list chama zile ambazo tunaenda kukabidhi hela ni 10, 20 ama 30. Mwisho wa siku tuende na mamilioni ya pesa ambayo yatatosha kwa chama hizi zote, lakini ghafla pinifu hamna hela kwa kikapu. Je, nauliza swali, mikutano hii ya kuwezesha wanabiashara inaunda uhusiano mwema katika serikali kupata kura mwaka 2027 ama wanajaribia sifa? Niandikie katika sehemu ya maoni. Ai! Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also at the WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Let's meet in the next video. Bye bye for now.